Muislamu
Bwana
na wote. Kwa hiyo umeamua utoroke.
Niambia niombewe haya maradhi mpaka kinakuwa kama 18.
18. Na kwa nini sasa baba umwambii kwamba una shida hizo?
Na nimeona hapendi mimba nisikilize.
Hapendi. Sasa napenda uendelee na matatizo.
Hata hivyo mimba yangu pia imekuwa chungu, yaani kwamba hanipendi kupitia haya maradhi.
Sikiliza dada. Mimi nasema haya sio malazi, ni baraka. Kwa sababu ingekuwa ni hera, si unaona zinaongezeka. Ya, kwa hiyo sio malazi, mimi sioni kama malazi. Ila yeye alikuwa na kupenda wakati hujawa mjamzito. Umeona? Na hapa Dar es Salaam watu wana namna hiyo kwamba akiona mke wake amekuwa hivyo wanaanza kukimbia. Ya, lakini sio vizuri. Huu ni mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 7.
Eh?
Mwezi wa 7 tarehe 26 mwezi wa 7 miezi 7.
Na?
Miezi 7.
Okay. Ya, lakini pia kwa nini wanataka usijifungue salama? Uliwahi kufanyia operation? Ndio unaiona operation. Mbona
Maana sasa hivi yaani ikitokea mara nyingi huwa naanguka.
ndio ya hiyo roho tunaiondoa, tunaona roho ya mauti ambayo imetegeshewa kwamba ujauzito uharibike, na kama hautaharibika maana yake kufanyia operation. Na katika operation kuna mambo haya mawili, kwamba inawezekana kufanyia operation ili usije ukaamka tena, aidha mmoja apone kati ya wewe upone au mtoto afanyeje, apotee. Ndicho ambacho ninakiona hapa. Kwa hiyo hali ya operation na hii roho iliyotumwa, ili jini ambalo linataka nani mtoto, hili ni jini, ni mtu huyu, maana naona nyoka naye kufuata usiku.
Mara nyingi ananipata nyoka. Akinijia mimi huoga yule mdudu akinijia nikiishiwa nguvu najua nyoka na paa namkimbia.
Ndio namuona nyoka. So tayari nyoka ni jini huyu. Mbona pia mashehe mnapokwenda wanafanyaje?
Tunaombewa
Wana maombi au mnachukua madawa yao?
wana maombi na madawa wanapewa basi.
Maombi hayo yanasemaje?
Wanasema kwamba tutapona, lakini hadi leo hali kama hiyo.
Yaani haiwezekani. Kwa sababu nini? Kwenu ninyi mna kanuni moja ya kuwa na jini mzuri na au pepo mzuri na pepo mbaya. Kwa hiyo ina maana hakuna pepo mzuri hata siku moja. Ndio hapo mmeruhusu ufalme wa giza utende kazi. Sasa mimi naondoa huyo pepo mbaya, na hata kama ulikuwa na pepo yeyote yule aliyekuwa anafanya kazi kwenye ulimwengu wa giza anakutesa, huyu nyoka namuua. Lakini huyu nyoka kumuua, namuona kabisa kuna mwanamke mmoja ndiye anayekuja kwako. Huyu mwanamke huyu ndo anakuja kwako. Huyu mwanamke ndo anageuka na kuwa nyoka. Unaona? Na amekwenda kutoa hiyo ni kama zawadi kwenye kikundi ili wewe ukose hicho kitu. Hii ni mimba ya kwanza. Sasa kwa nini anakufuatilia?
Yaani ile ndoto ni mara kwa mara, mara nyingine nilikuwa nazazi.
Ndio, ndio. Jesus. The name of Jesus. The name of Jesus. Ewe nyoka uliyevaa mwili huu, nyoka uliyevaa mwili huu, ninakukata kichwa. Ewe nyoka wa kuzimu, ewe nyoka wa kuzimu, ninakata kichwa chako unayekunywa damu yake. Ewe joka wa kuzimu, ninakuteketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu. Achia maisha yake. Fire in the name of Jesus. I command the name of Jesus Christ. Out in the name of Jesus. Achia mtoto. Achia mtoto. Achia mtoto. Achia mtoto. The mighty name of Jesus. Achia mtoto. Achia mtoto.
Tumechoka.
Ninawafuata mpaka malangoni kwenu.
Mchungaji, tusamehe kule kusini kwao.
Ninawafuata. Hakuna, ninakufuata.
Mjomba wake Bauluku ndiye anakuja Mwezi wa saba kumaliza.
Ninakufuata sahihi. Ninakufuata sahihi. Mwachie.
Katoka kini
Mwachie. Achia.
Nakushukuru mchungaji.
Achia. Achia. Achia maisha yake.
Yake pia ni sio lakini fanyiwa ubaya na watu wa pembeni yake.
Na ninawanyonga sasa. Wewe uliyekaa ndani yake.
Tunashukuru.
Achia maisha yake.
Mjomba yake anakuja kummaliza si muda mrefu, mwezi wa 7.
Leo ninakuteketeza, hauna nafasi.
Tunashukuru shosti yake ni
Hauna nafasi. Hauna nafasi.
Tunafurahi sana ulivyotuifanya, lakini si Yesu.
Hauna nafasi ndani yake. Katika jina la Yesu Kristo.
Tangia utoto amaliza, lakini alishindwa wake.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, hiyo mauti naiondoa sahihi.
Tunakushukuru mchungaji, Mungu akujalie kwa wote unaowajalia.
Wale wote ambao walishikilia maisha yake kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Hebu gusa tumbo lake, gusa kichwa chake. Omba.
Tunakushukuru.
Omba, omba.
Mjomba yake akijamaliza anaitwa Mauluku, jina lingine Ahmed.
Fire!
Malizeni afe mwenyewe.
Fire! Fire! Na wanyonga na wachinja kwa jina la Yesu Kristo.
Mama yake mkubwa yuko kitandani anaumwa pia, naomba mumjalie pia Amina apone.
Fire! Moto Yesu. Moto Yesu Kristo. Mlipanga mauti, mlipanga kuchukua kiumbe, mlipanga mauti juu ya mama yake.
Lakini mchungaji, naomba muwalaani
Leo na wanyonga na wateketeza. Fire!
wote waondoke, wanaifanyia hivyo kwenye familia yao sio mzuri, wote ni wabaya.
Moto Yesu Kristo, ninawachinja kwa jina la Yesu.